Assalamu alaikum.
Faidha faidha faidha
Leo ninatengeneza chapati. Chapati za kurasa au chapati za kuchambuka. Ziko recipe nilizotuma chini huko katika akaunti yangu, lakini na hii ya leo ni tofauti.
Baba wa dunia mwanamke, taharraru lmar'a, kabla Kaeka
Umeona hivyo. Kwa hiyo hapa nina unga wangu wa ngano vikombe 4, na hapa nina maziwa ya unga vijiko 3.
akatia
Hapa nina mafuta ya kawaida, waweza kutumia samri ama bata ama hivyo au zibda hivyo waweza kutumia, lakini mimi natumia mafuta ya kawaida ya kupikia.
sababu baba wa dunia nzima. Wanawake wote mnaowaona duniani
Nina nusu kikombe, na hapa nina sukari vijiko 2.
na wanaume wote mnaowaona duniani wametoka
Hapa nina chumvi kijiko kidogo hiki, na hapa nina maji.
mwanamume rehema,
Haya, kwa hiyo hapa nitaanza kuweka bismillah kwa maziwa, nitakuja kuweka sukari, nitaweka na chumvi, kisha nitachanganya.
na haya yote mwanamke. Ni baba wa dunia nzima, lakini leo
Nitachanganya kama hivi,
tazama mashariki ya dunia na magharibi ya dunia leo, ulimwengu mzima umejaa machozi ya mwanamke. Wanawake wengi leo wanalia kwa wingi kuliko wanavyocheka.
kisha nitaweka mafuta. Nitaweka mafuta kama sijaweka yote, nimeweka nibakiza kiasi.
Fanya tafiti ukawatizama wanawake, wanawake leo wana huzuni zaidi kuliko wanaume.
Kisha nitauchanganya.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema
Kisha nitautoa haya madonge kama hivi.
baba, kaeni vizuri sana na wanawake, istausu nisaa bilkhaira, wavumilieni, wavumilieni wanawake, msiwatese wanawake, msiwalize wanawake, bali kibaru ulama wanasema ukitafuta watu wanaolia kwa wingi katika hii dunia, hakuna wanaolia kama wanawake. Wanawake wanalia kwa muda mrefu sana. Mwanamke analia Januari mpaka Januari, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, mwanamke analia, anamwagwa machozi mwanamke. Ni nini huku? Ni nini mashaka ya mwanaume ambaye tayari kashamwaga machozi mwanamke? Ukisikia machozi damu, adumu machozi, machozi yako yanasema
Kwa mpaka hapa nitaanza kuweka maji.
machozi ya mwanamke ni machozi
Ni maji ya vuguvugu, naweza kutumia kawaida, lakini mimi nimechemsha kidogo.
moyo wa mwanamke unapochukiwa, unapoudhishwa, unaponung'unishwa, unaufurika moyo wake, tahamakia anamwaga machozi mwanamke.
Kwa hiyo nitaanza kuweka.
Lakini machozi ya pili ni machozi ya furaha. Moyo unapofurahia, moyo ukipata amani, mara nyingine kwa yale yanompata katika furaha anaanza kumwaga machozi. Lakini kuna machozi mengine wala hayana faida wala hayahitajiki. Kuona mtu akitumia kitu kikali kama kitunguu, anaweza kujikuta anatokwa na machozi. Na leo tutaeleza karibia aina 9 za machozi ambayo wanawake wanalia: machozi ya furaha, machozi ya huzuni. Ukifanya bahthi utakuja mbele ya haki.
Kwa hiyo nitaushusha hapa ili niukande vizuri.
Mwanamke umeingia kati ukitizama hata watu wa dini, mwanamke akifiwa wanamfukuza, hana haki ya kurithi, anakwenda mahakamani, ndugu anakwenda kuonga mahakamani, anafukuzwa mwanamke, anahangaika na watoto wanawake, utamkuta ofisi za BAKWATA, ofisi za serikali, lakini nyumbani kumejaa Uislamu, analia mwanamke. Walikuwa na nyumba nzuri, hivi sasa anauza maskini, kazi ya mama ntilie mwanamke. Unakuta mwanamke anadondoka machozi mwanamke. Lakini kuna baadhi ya wanawake wamerubuniwa na bibi na huyo mwanaume, pengine tumeingia msikitini leo, amedanganywa mwanamke kwamba nakupenda, nitakuoa, nitakuthamini, nitakutambulisha nyumbani.
Kwa hiyo mpaka hapa unga wangu uko vizuri, uko tayari, uko laini. Unaona? Yaani hata kukanda sana hukandi. Umeona? Ni laini sana, yaani vizuri. Umeona? Hivi.
Kisha akadanganywa mwanamke, akabebeshwa mimba mwanamke, kisha ukamkana, kisha ukamkimbia, akafukuzwa nyumbani mwanamke.
Kama hivyo. Kwa hiyo nitaenda kukata madonge sasa. Tarudisha hapa kwenye bakuli langu.
Na bahati mbaya pengine umemkatishia masomo. Kuna machozi
Kwa hiyo nitakuja kukata madonge yangu
kuna machozi ya laana, kuna machozi ya kumrejesha mwanamume. Liko chozi mwanamke akilia la kumrejesha mwanamume.
kama hivi.
Unakuta mwanamume kamtelekeza mke wake. Sasa kila atakapokwenda kuoa hatulii na huyo binti, mara hana nguvu za kiume, pengine ananiroga. Hata uoe dunia nzima upate ujue, kila unayeoa tu mwisho unajikuta unarudi kwa mke wako.
Analia mara mbili
Kwa hiyo hapa nitafanya hivi, sifanyi nyingi sana leo.
mwanamke ana tabia ya kulia ndani kwa ndani.
Kwa hiyo nitaonyesha jinsi ninavyoweka tabaki yangu.
Muona mwanamke analia ndani kwa ndani, anaficha mwanamume.
Kwa hiyo hapa nitaanza na njia ya kwanza.
Liko chozi mwanamke akilia la kumrejesha mwanamume.
Nitachukua donge langu kama hivi,
Unakuta mwanamume kamtelekeza mke wake.
kisha ninasukuma.
Sasa kila atakapokwenda kuoa hatulii na huyo jindo, mara hana mguu za kiume, pengine ananiroga.
Astaghfirullah.
Hata uoe dunia nzima upate kila unayeoa tu, mwisho
Halafu nitaweka mafuta kama hivi,
chozi la kumrejesha mwanamume. Mwanamke akilia machozi ya laana, na wanawake wengi wanalia machozi ya laana kuliko machozi ya baraka, na ndio maana unakuta wanaume wengi hawaoi.
nitarudishia unga kama hivi. Halafu kisha nitakunja hii, nitaikunja pembe nne murabba,
Hivi unajua matone mawili ni kitu thamani sana mbele ya Allah.
nitaikunja pembe nne kama hivi, umeona hivi.
Allah kanunua tone la damu, Allah kanunua chozi la damu. Sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhillu, miongoni mwa watu watakaopata kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu mtu ambaye kapuliza Mwenyezi Mungu machozi, kakaa peke yake khalian, akaanza kuteremsha machozi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu.
Kisha nitaiweka, kisha nitakuja njia nyingine ambayo nitaitengeneza hivi. Halafu nitaweka mafuta kwa mara nyingine hivi,
Mwenyezi Mungu anayapenda machozi kwa sababu hayataki kutoka ovyo ovyo. Basi huyu atapata kivuli siku ya Kiyama.
kisha nitarudishia kunyunyiza unga juu hivi.
Wewe unamdondosha mtoto wa watu machozi. Sasa mke wako kwa tabu unayompa, unavyougusa moyo wake, kwa sababu mwanamke analia mara mbili.
Halafu nitachukua kisu nitakata hivi hivi, umeona? Halafu nitakunja, nitaload, kunja,
Mwanamke ana tabia ya kulia ndani kwa ndani. Ukimwona mwanamke analia ndani kwa ndani, anaficha machozi yake ili dunia isione machozi yake, ili jamii isione machozi yake, ili watoto wake wasione machozi yake.
nitakunja hivi. Baada ya kukunja hivi, kwa hiyo nitairudishia, nitaibonyeza hivi katikati hapa, kwa hiyo inakuwa kama hivi, umeona? Hii ni njia ya pili ambayo ninaipendelea sana kutengeneza chapati zangu.
Lakini wataalamu wa saikolojia wanasema mtoto mchanga anayenyonya anatambua uchungu wa mamake, kwa sababu mwanamke akiwa ana uchungu muda mrefu kaungurika ndani ya moyo, kila siku unamudhi huyu jamani, basi wanasema kama ananyonyesha hata yale maziwa yake kutoka yakawa machungu.
Njia ya tatu nitafanya hivi, kisha nitaweka mafuta,
Unakuta kitoto ni kidogo, kikipewa ziwa kinalikimbia, hataki ziwa la mamake, kwa sababu mama machozi yanatoka mpaka katika kifua chake.
alafu nitarudishia unga juu hivi
Ujue huyu mwanamke ameumizwa sana kwa muda mrefu. Lakini mwanamke ana tabia ya kulia nje na ndani.
hivi, kisha nitaiweka alama,
Ukimwona mwanamke anamwaga machozi nje, ujue ndani amelia kwa muda mrefu sana.
naiweka alama, naikatakata hivi
Akitoa machozi nje, huyu mwanamke kuna machozi yanahamisha mpaka katika kizazi. Akitoa machozi yake nje, ile chupa ya machozi damu imeikamua mpaka yakatoka nje, analia tu mwanamke.
hivi, kisha mnaona nilivyoikatakata. Kisha nitaikunja, nitaigeuza hivi,
Unajua kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa vile ulivyomfanyia mke wako, wanasema machozi yake yanakosa breki.
nitairudishia hivi, umeona? Kisha nitaivuta,
Kuna wanawake hata hivi sasa ninavyosema, umemwacha analia nyumbani. Kuna wanawake wanalia, akisimama tu unakuta machozi yanatiririka, akiangalia kulia utakuta machozi yanatiririka, akikaa peke yake pahala utamkuta analia mpaka anaulizwa, dada, unalia nini?
Nitaivuta kama hivi, alafu baada ya hapa nitakunja,
Asema mimi acheni tu.
umeona? Kisha nitairudishia hivi,
Kuna watu ni majabari, wanakamua machozi kisawasawa. Sasa mwanamke akilia nje, yale machozi wakiyaona watoto wake, zile busu za mama zinahamia kwa mtoto.
umeona hivi nitaweka. Halafu njia ya nne nitazikusanya hizi, kwa sababu leo sifanyi chapati nyingi sana, kwa hiyo inabidi nikusanye hili kwa pamoja kama hivi mnavyoliona,
Hao watoto hawawezi kumpenda baba. Watoto wengi hawapendi baba zao kwa sababu wanawaliza sana mama zao.
umeona?
Machozi haya.
Alafu kisha nitalisukuma kwa pamoja hivi.
Kwa hiyo mwanamke akitoa machozi ya laana kwa vitu unavyomfanyia wewe, ndio maana unakuta wanaume wengi hawafanikiwi katika shughuli zao. Unakuta anaingia mistake katika biashara, unakuta katika kazi anayumba, kumbe anateswa na machozi ya mke wake. Yanaweza yakakuja katika afya yake.
Halafu nitachukua mafuta yangu kama hivi,
Kila siku anamaliza pesa hospitalini, anapimwa maradhi hayaonekani, kumbe kinachomtesa ni machozi ya mke wake. Na Allah alimuonya mapema, akaambia waashiruhunna bilmaruf, huyu tunakupa, lakini kaa naye kwa wema.
nitarudishia na unga tena, kisha nitakata size ambazo nazihitaji.
Na Mtume asema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, bora wenu ni yule atakayekuwa mzuri kwa mke wake.
Ukitaka kubwa sawa, ukitaka ndogo ndogo basi utafanya hivi.
Kama hivi.
Yangu Muislamu, pia kuna machozi ya furaha.
Hii nitaiunga hapa,
Endapo mke wako atatoa
kisha nitakunja hivi.
Manake moyo ukifurahishwa mara nyingi machozi ya furaha, kwa sababu ukitoa machozi ya huzuni,
Umeona, nitazikunja kama hivi, alafu nitazibonyeza kama hivi. Nitakuja nyingine nitaikunja kama hivi,
watalia, unakuta familia nzima pengine umemwacha,
alafu nitafanya hivi, nitakuja nyingine,
mkwe analia na cha kukufanya wewe hauna, wewe unapata laana.
Kisha nitakunja kama hivi.
Kinyume chake Akipata
Kwa hiyo ndio kama hivyo wapendwa, kisha nitarudi kuja kuchoma.
Machozi ya furaha mpaka anajitenga pahala.
Kisha nitarudi kusukuma, anza kusukuma moja moja kama hivi. Waweza kuziweka kidogo dakika 10, nusu saa, robo saa hivyo, lakini pia ukisukuma ukipika kwa muda huo huo sio mbaya, haina tatizo hivyo, lakini ukiziweka zikipumzika inakuwa nzuri zaidi. Kama hivyo. Kama hivi. Kwa hiyo nitaiweka hapa, nitasukuma nyingine. Hivi pia. Kwa hiyo nitazisukuma zote alafu nitaanza kuchoma. Kwa hiyo mpaka hapa nishazisukuma. Hizi ni zile za pembe nne na hizo ni za duara. Kwa hiyo nitakuja kuchoma. Kwa hiyo hapo chuma changu kishapata moto, nitaweka hivi kama hivyo. Hapa nitaigeuza kama hivi. Kisha nitatia mafuta. Nitatoa kisha nitaweka nyingine. Kwa hiyo hapo nimeweka nyingine, nitaweka nyingine kama hivyo. Bado haijakuwa nyekundu, nitarudishia. Kisha nitaiweka mafuta kama hivi.
Toba. Kwa hiyo mpaka hapa, hii nitaitoa, nitaweka nyingine. Nitaweka nyingine kama hivi, kisha nitaigeuza kama hivi, nitaiweka mafuta pia. Nitaongezea kiasi upande huu mwingine. Kwa na hii nitaitoa pia, kisha nitatia hizi za pembe nne sasa. Pembe nne zenyewe ya Rabbi. Hivyo kwa hiyo kama hivyo nitaisubiria. Kisha nitaigeuza kama hivi. Ya Allah. Kisha nitaitia mafuta. Kwa hiyo nayo pia nitaitoa, kisha nitaweka ya mwisho. Nitaweka ya mwisho. Kwa hiyo na hii pia nitaigeuza kama hivi, nitaigeuza, kisha nitaitilia mafuta. Nitawekea mafuta, nitaigeuza upande mwingine. Kwa hiyo kama hivi, kisha nitaitoa. Kwa mpaka hapa chapati zangu nimemaliza. Yeah. Haya wapendwa, kwa hiyo hapa ndio chapati zangu kama hizi jamani. Yani chapati sio za unavutana nayo. Chapati sio ngumu kama maisha ya Husna.
Umeona ni chapati laini na pia ni zenye kurasa. Umeona? Yaani sisi tuzite chapati za kitanga, Mungu wangu. Umeona? Na hizi ni zile za pembe nne. Umeona? Nazo pia zilivyokuwa laini, yani sio zinachambuka chapati. Umenielewa? Hivi si mnanielewa? Kiwaambia hivyo. Kwa hiyo kama hivyo. Mama.